Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Katika vikao vilivyotangulia tumefikia katika maratibu din, na tukaona katika maratibu din kwanza al-Islam, kisha al-iman, alafu al-ihsan. Na katika al-Islam tayari tushasoma dalilu shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami sala wa itai zaka. Leo insha Allah tutasoma dalilu siyami wal hajj. Qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, wa dalilu siyami qawluhu ta'ala, na dalili ya somo ya funga ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmeandikiwa somo, mmefaradhishwa somo, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu, kumwogopa Allah. Wa dalilu lhaji qauluhu ta'ala, na dalili ya haji kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walillahi ala nnasi hijjul bait, na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala imewajibikia watu wa hiji kwenye nyumba hiyo, man istataa ilaihi sabila, kwa yule awezaye njia ya kwendea, wa man kafara, na atakayekanusha, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, basi Allah subhanahu wa ta'ala si mhitaji kwa walimwengu. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuelezea maneno haya asema wa dalilu siyam ay dalilu wujubihi qawluhu ta'ala, yani dalili ya kuwajibika kwake saum ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmeandikiwa, mmefaradhishwa juu yenu saum, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo kuu ili mpate kumcha Mungu. Wa fi qawlihi, na katika aya nyingine Allah subhanahu wa fi qawlihi, na katika aya kama hii kama kutiba ala alladhina min qablikum. Fawaid, kuna faida ambazo kwamba zinazopatikana katika aya hii, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyoandikiwa wale waliokuwa kabla yenu. Faida ya kwanza asema, awalan ahmiyatu siyam, umuhimu wa kufunga. Haithu faradahu Allahu azza wa jalla ala al-umami min qablina, wakati Allah subhanahu wa ta'ala aliwafaradhishia, aliwajibisha hii saum kwa mataifa ambayo kwamba yaliyotangulia kabla yetu. Wa hadha yadullu ala mahabbati llahi azza wa jalla lahu, na jambo kama hili linaonyesha ule upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ya hii saum. Wa annahu lazimun likulli ummatin, na kwamba jambo kama hili ni lazima kwa kila umma, yani umma uliotangulia na hata umma huu. Thaniyan, faida ya pili, atakhfifu ala hadhihi al-umma, ni kuwapunguzia uzito umma huu. Haithu innaha lam tukallaf wahdaha bisiyam, kwa kuwa maamrisho haya ya saum hayakuwa ni peke yake, yani umma huu, bali hii saum ilifaradhishwa hata katika mataifa mengine yaliyotangulia. Alladhi qad yakunu fihi mashaqqatun ala nufusi wal abdan, ilhali kufunga hii saum kunaweza kuwa na uzito, kunaweza kuwa na mashaka Kwa nafsi zetu na hata katika miili yetu. Thalithan, faida ya tatu asema al-isharatu ila anna Allah ta'ala akmala lihadhihi al-ummati dinaha, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaashiria ya kwamba hii dini imekamilika kwa huu umma, haithu akmala laha al-fadail, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amewakamilishia fadla na khairi nyingi zote, allati sabaqat lighairiha, ambazo hapo ambapo kwamba awali ilipotangulia zilikuwa tayari zimeshatangulia. Kisha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah aendelea asema, la'allakum tattaqun ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ay sema la'allakum tattaqun. Bayyana Allahu azza wa jalla fi hadhihi al-ayati hikmata as-siyam biqawlihi la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi katika aya kama hii hikma ambayo kwamba ya kufaradhishwa somo, ndio pale amesema la'allakum tattaqun. Hikma yake ni kwamba nini? Ili mpate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay tattaquna Allaha bisiyami, yani mpate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kufunga kwenu. Wama yatarattabu alayhi min khisali taqwa, na mambo ambayo kwamba yanayotokana na saum, miongoni mwa sifa zake ni gani? Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad ashara an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ila hadhihi al-faida biqawlihi, na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam ameashiria faida hii kwa kauli yake pale aliposema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi, yeyote ambaye kwamba haachi kusema urongo, yeyote ambaye kwamba atakuwa anatenda kwa mujibu wa ule urongo huo ambao kwamba aliosema, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na yeye huyo mtu kwa kufanya nini? Kwa kule kuwa chakula kwake na kule kunywa kinywaji chake, ikiwa yeye atakuwa anafunga na huku anakuwa mwenye kusema urongo na vile vile anatenda kulingana na ule urongo wake. Sheikh aendelea anasema, wa dalilu lhajj ay dalilu wujubihi qawluhu ta'ala, yani dalili ya kuwajibika kwake ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walillahi ala nnasi hijjul bait ila akhir al-aya, na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala imewajibikia watu juu yao wahiji kwenye nyumba hiyo. Wa hadhihi al-ayatu nazalat fi sanati at-tasi'ati min al-hijra, asema aya hii iliteremshwa katika mwaka wa 9 wa hijra, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kutoka Maka kwenda Madina. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina mwaka wa 9, ndipo hii aya ikafaradhishwa, aya ya haji. Wa biha kanat faridhatul hajj, na kwa aya hii ndio ikawa faradhi, ndio ikawa wajibu wa haji. Walakin Allah azza wa jalla qala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema, man istataa ilayhi sabila, kwa yule awezaye njia ya kwendea. Utakuta katika hadithi pia vile vile iqam imetaja shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iqamu sala, itau zaka, asiyam, lakini hasikutajwa man istataa illa isipokuwa katika alhajj. Ndio Sheikh anasema fafihi dalilun ala anna man lam yastati' fala hajj alayhi. Basi katika kauli kama hii kuna dalili ya kwamba yule ambaye kwamba asiyeweza hana wajibu wa kuhiji. Wa qawluhu wa fi qawlihi ta'ala wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, na katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, na yeyote ambaye kwamba atakayekufuru, yeyote ambaye kwamba atakayekanusha, fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujitosheleza asiyemhitaji viumbe vyote. Sheikh asema dalilun ala anna tarka alhajji Hii hapa kuna dalili ya kwamba kule kuacha kuhiji mimman istataa ilaihi sabila, kwa mtu yule ambaye kwamba aliyokuwa na uwezo, basi yakunu kufran, kwa kufanya hivyo basi anakuwa amekufuru. Walakinahu kufrun la yukhrij min almilla, lakini kufru hiyo sio ile ambayo kwamba inamtoa mtu katika Uislamu, ala qauli jumhuri ulama, kwa mujibu wa kauli wanazuoni wengi. Liqauli Abdullah bin Shaqiq, hii ni kwa sababu ya kauli ya Abdullah bin Shaqiq aliposema, kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam la yarawna shay'a, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawakuwa wakiona kuacha jambo lolote, minal a'mali, miongoni mwa matendo, minal a'mali tarkuhu kufrun ghaira sala, miongoni mwa matendo ambayo kwamba mtu akiacha yani linakuwa kama ni kufru isipokuwa nini? Swala peke yake. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamisha zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.